Wa NYTV, leo tupo maeneo ya Segerea. Tumemtembelea mtumishi wa Mungu tunamfahamu kwa Bahati Bukuku, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini leo Mungu amemuinua katika huduma nyingine ya kumtumikia Mungu. Kama ambavyo utamsikia mtumishi wa Mungu ameweza kuzungumza mengi, akizungumzia namna ambavyo watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa wakisemwa na kuzungumzwa kwamba wanaingilia huduma hii ya kichungaji, lakini anajiuliza, je, mnataka wakafungue baa?
Nakutana na mtu tu, unajua siku hizi waimbaji wana, jamani, tufungue vibaa. Mnataka tufungue baa? Tufungue nini? Tutafungua injili ili hata kule kwenye baa zifungwe baa, makanisa yawekwe. Na hii ni ajenda kamili. Hii ni ajenda kamili. Hii ni ajenda kamili ya kwamba msako wa kufungua makanisa popote, kila nyumba, mara popote, maana injili itahubiriwa mara pote. Hili ni neno la Bwana. Haleluya. Ila zipimeni kila roho. Angalizo.
Na wameona hii ndio huduma pekee iliyo ndani yao, kwamba Mungu ameweka wito wa kichungaji ndani yao, waende wakafungue huduma ya Injili wakamtumikie Mungu. Na mahali hapa tumemuona Mungu amehubiri, amezungumza namna ambavyo amepita na Mungu amempitisha. Lakini huduma hii ameweza kualika pia watumishi wa Mungu, waimbaji wa Injili ambao tulikuwa pia na dada anaitwa Rebecca, tulikuwa na dada Tina, tumekuwa pia na kijana mdogo ambaye ni chipukizi lakini mwimbaji mzuri anaitwa Samueli. Tumeweza kusikia mengi kutoka mahali hapa, na kwa kweli huduma hii ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuianzisha, anasema ni mchaka mchaka wameanza ya kufungua, sio hapa tu, lakini wameanza mchaka mchaka wa kuhakikisha wanafungua huduma ya Injili mpaka kieleweke. Asante sana.
Hakuna aliye kama wewe Ebeneza. Hakuna aliye kama wewe mwaminifu. Hakuna wewe mtakatifu. Hakuna aliye kama wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Tunanyenyekea chini yako Mungu. Tunanyenyekea chini yako Mungu, tukiamini ya kwamba umeshuka mahali hapa ili kutufungua kwenye mikono ya adui, ili kubadilisha historia ya maisha yetu, ili kututoa kwenye vifungo vya adui. Asante Mungu uliye mwaminifu. Asante Jehova. Asante Mnazareti. Asante Simba la kabila la Yuda. Asante Mungu uliyejitosheleza. Ninalibariki jina lako. Ninakuheshimu mfalme mwema. Ninakuinua Mungu wa amani. Ukishuka unabadilisha historia ya mtu. Ukishuka mazoea yanaondoka. Wewe unatawala. Asante Mungu usiye na kanuni za wanadamu. Unainua tu, unabariki tu, unatenda tu, maana umeamua, maana umekusudia, maana umedhamiria. Asante Mungu kwa sababu kuna mtu umemkusudia mahali hapa. Kuna mtu umemkusudia mahali hapa. Iko neema ya uzima, iko nguvu ya kuinuliwa, iko nguvu ya kubarikiwa. Oh Yesu, achilia neema. Bwana Yesu, achilia huruma yako. Liko wapi kusudi lako Mungu juu ya mtu huyu? Ni lipi kusudi lako juu ya watu hawa? Ni lipi kusudi lako juu ya kanisa hili? Ni lipi kusudi lako juu ya mtu aliyeingia mahali hapa? Badilisha historia ya maisha yake. Haijalishi dunia imesema nini, haijalishi ana shida gani, haijalishi ana historia gani, haijalishi ana tabia gani. Mungu huoni tabia yake, unaliona kusudi. Huoni ukahaba, unaona kusudi. Huoni ujambazi, unaona kusudi. Huoni ugonjwa, unaona kusudi. Achilia kusudi lako juu ya watu wako.
Walisimulia habari zako, na sisi tunasimulia habari zako. Babu zetu walishuhudia matendo yako, na sisi tunashuhudia matendo yako. Asante mtenda miujiza, maana uko mahali hapa ili kuganga mioyo ya watu wako, ili kubadilisha historia ya mtu mahali hapa. Oh, liinuliwe jina lako. Asante Mungu uliye mkuu, asante Jehova, liinuliwe jina lako, liinuliwe jina lako. Amiri jeshi mkuu, komando wa vita, unatupigania Bwana, unatutetea Bwana. Ni nani angesamehe makosa yetu? Ungeangalia tulikotoka, ungeangalia shule zetu, ungeangalia huko kuna timu kavumbi, hakuna ushuhuda, hakuna ushuhuda. Tulipotoka hakuna ushuhuda, hakuna matumaini, lakini Mungu tumekimbilia kwako. Tupe nafasi ya kulisema neno lako kwa ufasaha Jehova. Tupe nguvu ya kuishukia madhabahu yako kwa ujasiri. Asante Yesu, asante mtuliza bahari, asante Mungu wa huruma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono hewani kama kuna mtu mahali hapa. Punga mkono hewani kama kuna mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11 mstari, Marko 11 mstari wa 25. Kwa nini tunasamehe? Hatusamehe tu kwa ajili yao. Tunasamehe kwa ajili yetu wenyewe. Tunasamehe ili mambo yetu yaende vizuri. Yaani kusamehe ni kumuonyesha Mungu kwamba unahitaji na yeye akusamehe. Unajisogeza karibu na Mungu. Sasa kama kuna kibambaza kimezuia katikati, maanake hata maombi tunapoomba yanakataliwa. Haleluya. Kwa hiyo tunawasamehe maadui zetu hata kama hawataki. Mwambie rafiki yako tutakusamehe hata kama hutaki. Tunakusamehe hata kama hutaki. Hata kama hujisikii kusamehewa tunakusamehe. Hata kama Bahati amekukosea umsamehe kwa ajili yako mwenyewe, ili mbingu zikufungukie. Haleluya. Ili mbingu zikufungukie. Yule mwanamke Msamaria alipoenda kisimani akamkuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alimkuta Yesu kisimani. Yeye alijua naye ni mteja kama wateja wengine, kwa sababu kuna wateja walikuwa wamepakiwa home. Lakini Mungu, yani huyu Yesu alipomtazama yule malaya, hakumtazama kama malaya, aliona uinjilisti aliyokuwa nao ndani. Aliuona uinjilisti uliokuwemo ndani. Hakumtazama yule malaya, hakumtazama yule Msamaria, ila aliona kipaji cha uinjilisti kwamba huyu naanza naye. Yule kahaba kwanza alianza kuchapa injili kuanzia kwa wale wateja walioko home. Walipigwa kwanza neno walioko home, ndio akaanza kushuka mtaani. Akasema njooni, njooni muyaone huyu anayesema amenifunulia mambo yangu, na huyu ni Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu unaisikia. Muinue Yesu uliyeko mahali hapa. Kwa sababu Msamaria ameshuka mahali hapa, anatuhubiria habari njema. Akatangaza habari za Yesu. Kwa hiyo Yesu hakuona ukahaba kwamba kule home ameacha wangapi. Aliangalia kusudi lililoko ndani ya huyo kahaba, kwamba hili ni jitu ambalo linaweza likaenda kuhubiria watu bila aibu. Huyu anaweza kuhubiri bila aibu Bwana. Huyu anaweza kulitangaza bila aibu. Ndio maana hata kahaba kageuka kuwa mwinjilisti. Njoni jamani, njoni, njoni msikie huyu maneno aliyoniambia, maneno alisema, hakika huyu ni Bwana Yesu. Jamani njooni, jamani njooni. Angeenda kuchukua mtu wa benki, huo mkwara asingeweza. Angeenda kuchukua mtu mwenye binafsi vyake asingeweza. Akamchukua dada aliyechetuka, hapa kageuka mwinjilisti muda huo huo. Kwa hiyo Yesu atakutumia no matter watu wanasema nini.
Adamu umeamua kumkimbilia. Unaenda kutangaza habari za Yesu, unaenda kushuhudia ukuu wa Yesu, unaenda kulishuhudia jina la Yesu. Maana Msamaria, umenielewa? Ameangalia pamoja na hivyo vyeo walivyokupa vyeo Msamaria, Msamaria wema, kwamba wewe ukatai neno. Yesu akasema hii kazi hii, huu mtaa unahitaji mabadiliko. Huu mtaa unahitaji mabadiliko. Akaita tu. Yote hayo ningeongea. Lakini kwa bahati nzuri Mungu sio mimi wala sio wewe, amejitosheleza. Hasei utukufu na wanadamu, hasei utukufu na wanadamu. Ndio maana tunapomtamka tunamtamka Bwana wewe. Unaweza kukutana tu na mtu anakuchambua tu, wakuhubiri injili atakuwa huyu, injili imevamiwa, sasa tumeivamia. Umenielewa? Mwambie rafiki yako tumeivamia. Mwambie rafiki yako tumeivamia. Tumeivamia, ndio maana tuna ujasiri wa kusema. Tulipoivamia tukatoka Bushi akatuleta mjini. Tulipoivamia tu injili tukatolewa huko Uswahilini tukaletwa uzunguni. Sasa wasiwasi ni waimbaji wa siku hizi wamevamia. Wamevamia. Unataka tuvamie nini? Tuvamie baa? Tuvamie vilabu? Tunavamia madhabahu ya Bwana, maana ndipo penye majibu yetu. Maana hapa pana ndoto zetu. Maana hapa ndipo tumebeba majibu ya watu, na watu watayapata hapa, watajibiwa hapa, watafunguliwa hapa, watakutana na Mungu hapa. Maana tumeisogelea madhabahu ya Bwana, tumeikabilia nyumba ya Bwana, tumemsogelea Bwana. Unakutana na mtu tu, unajua siku hizi waimbaji wana, jamani, tufungue vibaa. Mnataka tufungue baa? Tufungue nini? Tutafungua injili ili hata kule kwenye baa zifungwe baa, makanisa yawekwe. Na hii ni ajenda kamili. Hii ni ajenda kamili. Hii ni ajenda kamili ya kwamba msako wa kufungua makanisa popote, kila nyumba, mara popote, maana injili itahubiriwa mara pote. Hili ni neno la Bwana. Haleluya. Ila zipimeni kila roho, angalizo. Injili itahubiriwa popote. Kwa leo ukisikia Bahati Bukuku ni mchungaji, usipate homa, usishituke na hili, bado yako mengine yanakuja. Ukisikia Mwasabwite ni nabii, usipate homa, usishituke na hili, maana yako mengine yanakuja, kwa sababu umefika wakati wa kuzaa. Tuna mimba sasa, tunatakiwa tuzae. Haleluya. Tumeenda huko tumefundishwa neno, tumeenda huko tumekula neno, sasa tunaanza kucheua, tunacheua, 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 tunacheua ili kanisa la Bwana lipone. Na Mungu amejisazia watu. Hata kama kuna manabii wa uongo, Mungu apate shida. Wako manabii ambao Bwana amewasaza. Mungu asumbuliwi na mikwala yako. Mungu asubuhi unawaza nini? Maana mtu mwingine unakuta anapata homa. Ulimuona yule aliyeombea sadaka, alikuwa Bamedi pale. Sasa ndio Bamedi kaokoka. Ndio Bamedi kaokoka kaja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unaweza kumsikia mtu mpaka ukachoka. Je, unajua tatizo watu wamefanya kazi ya Mungu kuwa dili. Sasa kwanza umenielewa? Eti huo uchungaji kasomea wapi? Huo uchungaji kwani kuimba nilisomea wapi? Nani aliyekuamuru nisikilize? Nani aliyekupa nafasi ya kunisikiliza? Kama mbingu zimenikubali, hakuna mwanadamu wa kuzuia, hakuna mtu wa kuzuia, hakuna mtu wa kukataa, kwa sababu mbingu zimenithibitisha na Mungu amethibitisha. Utakubali tu, maana ni Mungu ameruhusu, ni Mungu ameamua.
Mungu akiamua hakuna anayeweza kukataa. Mungu akitaka, angalia mazingira ya kwenu, ya ukoo wako, ya degree yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati naanza kuimba sikupelekwa hata chuo cha uimbaji. Ndio maana sijui kupiga gitara, garatoni wala lizimu. Lakini naimba tu. Nilitoka zangu kijijini, naimba kwa kupiga makofi, nilifika mjini wakanipigia vyombo. Kanuni iliyotumika kule inatumika na huku. Pigia Yesu. Kwa hiyo waambie watu wasiwe na shaka na huyu Mungu aliyetuita. Tutamhubiri asubuhi, mchana, jioni na siku zote za maisha yetu. Watu wote waseme amen. Kwa hiyo hakuna shida tena. Hatuna, yani kama mtu alikuwa anategemea kama tuna bibu, mwambie ndio tumeliamsha. Kama ndo ndege iko uwanjani inapasa. Inapasa.